Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema kwamba kazi za kijeshi za Moscow nchini Ukraine sasa zimevuka eneo la mashariki la Donbas, kwa kukiri wazi kwamba malengo yake ya vita yamefanikiwa sana katika miezi mitano iliyopita. Katika mahojiano na shirika la habari la serikali RIA Novosti, Lavrov alisema hali halisi ya kijiografia imebadilika tangu upatanishi wa Russia na Ukraine wafanya mazungumzo ya amani nchini Uturuki mwishoni mwa mwezi Machi ambayo hayakuweza kuleta mafanikio. Wakati huo alisema lengo lilikuwa katika jamhuri za watu wa Donetsk na Luhansk, yani DPR na LPR. Jamhuri zilizojitenga mashariki mwa Ukraine ambayo Russia imesema inalenga kufukuza vikosi vya serikali vya Ukraine. Sasa tumefanikiwa kuteka maeneo mengine mbali na kuwa na DPR na LPR tu. Pia tumeichukua mikoa ya Kherson na Zaporizhia na idadi ya maeneo mengine mengi, alisema akirejelea maeneo zaidi ya Donbas, ambayo vikosi vya Russia vimeteka kabisa au kwa sehemu. Mchakato huu unaendelea kimantiki na endelevu, alisema, akiongeza kuwa Russia inaweza kuendelea na operesheni zaidi ili kukomesha kabisa matishio yake kutoka Ukraine. Hata kama nchi za magharibi kuendelea kuisukuma Ukraine kupigana kwa silaha za masafa marefu kama vile mifumo ya rocket ya Marekani HIMARS, hiyo ina maana kwamba upanuzi wa operation kijiografia zitaendelea zaidi kutokana na hali ya sasa ya matishio ya wazi ya nchi za magharibi, alisema Lavrov. Russia haiwezi kumruhusu rais wa Ukraine Zelensky au yeyote atakayechukua nafasi yake kutishia eneo lake au lile la DPR na LPR kwa kutumia eti mifumo ya masafa marefu, alisema. Waziri huyo wa mambo ya nje ndiye mtu mkuu zaidi kuzungumzia kwa uwazi malengo ya vita vya Russia katika nyanja za kimaeneo, karibu miezi mitano baada ya vita vya Ukraine.